Yes, mambo vipi mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Top 5 Media TV hapa Dzaleka. Tuko kitaani mara tena, tunakwenda kusaka watu, tunakwenda kutafuta watu vikogo kabisa, wale ambao tunawaletea nyuzi zao katika tasnia na sanaa na industry ya kile wanachokifanya. Lakini pia tuko naye mmoja kati ya mapoet wakubwa hapa kambini Dzaleka ambaye anaitwa Rudy, na hivi karibuni tuende kuzungumza naye na kupata mazungumzo naye kuhusiana na kile ambacho anakifanya, lakini hasa maisha nyuma ya hiyo ambayo anaifanya. Mimi ni wako Kaipa Mall na tunakuletea habari zaidi. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwepo YouTube, Instagram, tuko kwa jina lile lile la Top 5 Media. Tunaendelea kuwa nawe na kuwa sambamba na wewe tuweze kuzungumza na kaka yetu. Hatujui ni kaka, hatujui ni baba. Mzima wa afya kaka?
Salama bwana.
We baba au kaka tu?
Mi bado kijana bwana.
Kijana, ina maana bado mshangazi hajafika nini?
Bado.
Shangazi bado. Sasa sijui unafikiriaje juu ya hilo? Bado maisha kujipanga au?
Ah, mi bado mdogo.
Ah, mdogo, lakini siku hizi ni vijana ndo wanafanya mambo hasa.
Ah, mi bado basi.
Kweli kabisa.
Yeah.
Lakini tuweze kukufahamu nje ya kujua kwamba wewe ni Rudy, tuweze kufahamu zaidi kwa upekee.
Okay, mimi jina langu ni Rudy Ruhigita.
Rudy Ruhigita,
Ruhigita. Yeah. Wengine wananiita the Magnet Poet.
The Magnet Poet.
Yeah, mi nafaa poetry na niko author wa book moja wa poetry which inaitwa Run to Save Your Shadow. Ni book ambayo inaongelea maisha ya wakimbizi tu.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo Rudy Ruhigita. Ruhigita ni lugha gani?
Hiyo ni Kifuleru bwana.
Kifuleru.
Yeah.
Oh, kwa hiyo ulijisikia kujipea lugha tu, mimi ni jina kwa lugha fulani. Lakini tu itakuwa au uliweza kuinterpret kwenye hiyo lugha tu kwa kujisikia.
Hapana, hiyo ni jina yangu kabisa.
Oh, jina original.
Yeah.
Asa Rudy ina maana gani?
Rudy kwa jinsi mimi naijua ni mpambanaji yani.
Pambanaji.
A warrior.
Oh.
Yeah.
Kwa wazazi walipoona kwamba mishemishe za kwa tulivyokuwa na sisi tunatakiwa tumpatie mtoto wetu Rudy kwa maana ya kuwa tunaamini kuwa ndani yake mtakuwa na upambanaji fulani, au sijui labda tu wametokea tu kupatia jina hivyo.
Hapa jina nimejipatia mwenyewe.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo Rudy ni jina la kujipea mwenyewe kikazi.
Yeah.
Ruhigita ndio jina la wazazi.
Jina la wazazi kabisa.
Oh, safi sana. Kwa hiyo tunaweza kufahamu ni lini umeanza uigizaji huu wa poetry au kazi hii ya poetry?
Ya poetry nimeanza 2018.
2018.
Yeah.
Na hivi uko na almost kama miaka 5, miaka 6, 8 hivi.
Yeah.
Oh. Sasa ni nani aliweza kuinspire kuingia kwenye poetry?
Niliweza kuwa inspired na poetry wakati nilikuwa nasoma, niko standard 7.
Standard 7.
Yeah. Tuliweza soma poem moja hivi na mimi nikakuwa inspired. Wow. What about na mimi nianze fai hiki kitu? Hapo ndo nilipoanza.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ni nini hasa kilikufanya uweze kujikuta kwamba na wewe unaweza kufanya kile kitu? Ni baada tu ya kusoma au kulikuwa na hali fulani ambayo ilisababisha uweze kujikuta kwamba unaweza kufanya kile kitu kwenye poetry?
Nilijikuta naweza kwa sababu nilikuwa naandika vitu ambavyo viko reality, vitu ambavyo tunapitia.
Oh.
Yeah.
Sasa ni nini kinajificha ndani ya poetry? Maana mara nyingi unaposoma poetry unakuwa kama unahadisia hadithi ambapo ukileta maana ile hadithi inakuwa iko tofauti na kile ambacho kinazungumziwa pale. Sasa nini mnachokifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hichi kitu kinachozungumziwa hapa watu waelewe kwa vile namna mnavyoongea ni?
Asili ambacho tunakitaka ni mtu akisoma poetry au mtu akisikia asielewe tu direct, inabidi Afikirie.
Asielewe direct. Kwao ni mafumbo kwa namna nyingine.
Yeah.
Sasa kwa nini inakuwa hivyo na mnafanya hivyo kwa nini?
Hiyo ndio uhalisia wa poetry.
Ndio uhalisia wa poetry.
Yeah.
Ah, eh bana. Jambo zuri kabisa.
Yeah.
Ya, lakini tuweze kujua safari yako ya masomo na kuingia kwenye poetry imehusianaje na imekuwaje? Je, haijakuwa safari ya poetry haija affect safari ya masomo mpaka kiasi kwamba wazazi wanakuwa wanasema achana na hivi ni sijui namna hiyo?
Hapana, poetry haijani affect kwa sababu poetry yenyewe tunaisoma kwenye masomo.
Oh, kwa hiyo it's part of learning.
Yeah, kwa hiyo inanisaidia tena. Yeah.
Kwa hiyo imekuwa imekusaidia pia kuendelea katika masomo.
Yeah.
Hivi umemalizia chuo kikuu, umemalizia sekondari au bado unapambana?
Ah, bado form 4 namaliza hii mwaka.
Unamaliza mwaka huu?
Yeah.
Oh, kwa hivyo bado uko chuoni?
Bado.
Oh, safi sana. Lakini pia baada ya wazazi kupokea swala hili la wewe kuingia kwenye poetry, Wamejisikiaje au namna umewaelewa imekuwa namna gani kwao, au makadirio ya vile wanavyochukulia hii hali wamechukuliaje?
Ah, unajua wazazi wanaelewa tu ni kitu kizuri kwa sababu tunatumia Kiingereza.
Ah, okay.
Na unajua wazazi wakisikia unaongea Kiingereza
Oh, wanakuwa wako inspired sana, wanasema ah, mtoto amekuwa anaanza kujua Kiingereza. Kwa kupitia ile unapenya kutimiza ndoto. Lakini unajikuta kuwa nani baada ya miaka 5 katika industry ya poetry?
Ah, nitakuwa mimi mwenyewe na nitakuwa mkubwa.
Na utakuwa mkubwa.
Yeah.
Lakini nani anakuinspire sasa katika poetry?
Aumu mtu maana inspire ni Kuma Wells.
Kuma Wells.
Yeah, one of the best poets here in Malawi.
Malawi.
Yeah.
Umeshawahi kukutana naye au bado unamfuatilia tu?
Mara nyingi sana.
Unakutana naye mara kwa mara?
Yeah.
Kwa hiyo mkimbizi, lakini unapewa fursa pia za kukutana na watu wakubwa nje ya kambi.
Yeah.
Ah, that's good. Mungu amebless kabisa.
Sana tu.
Umeweza kupata award yoyote ile kupitia poetry?
Ah, internationally bado tulikuwa tunapata maaward ni za mkambi tu, ma competition tunafanya.
Kambini. Sijui award ya Q award.
Ah, no, Q award ya kwa na include poetry.
Q award Au include poetry?
Yeah.
Oh. Kwa hiyo bado hujaenda kinational kupitia Malawi, sijui hujaitwa bado huko.
Bado kwenye competition bado, lakini performance tunaenda.
Performance mnaenda tu kuperform, kuwakilisha vipaji.
Yeah.
Lakini umewakilishaje Dzaleka kwa muda wa miaka zaidi ya 5 ambao umekuwa toka 2018 mpaka hapa 2026? Umewakilishaje Dzaleka nje ya Dzaleka poetry?
Nimewakilisha Dzaleka sana kwa sababu nimesha perform kwenye festival za mingi sana Malawi. Something like Zomba City Festival, Lack of Stars, Masinta Festival. Hizo ni international festival ambao unakutanisha wasanii wakubwa humu, wa hapa Malawi na wengine wanatoka nje.
Wasanii wakubwa wapo Wanatoka nje. Kwa hiyo mnakuwa mko included pale kwa ajili ya kuweza kuentertain hiyo poetry pale.
Tukifika pale tuna perform na tuna introduce kama sisi tunatoka Dzaleka.
Dzaleka.
Na watu wanajua Dzaleka
Na watu wanafahamu Dzaleka kupitia poetry.
Yeah.
Ah, that's good Magi. Kwa hiyo mnakuwa wangapi kwenye industry ya poetry hapa Dzaleka?
Tuko wengi sana.
Wengi sana.
Yeah.
Unawakubali wangapi hasa wewe ambao unaona hawa tunapokutanana vichwa vinakuwa vinagongana hasa?
Kukubali kivipi yani?
Kubali, si unajua mtu anapofanya kitu labda pengine hii sio ya uzushi, lakini kuelewa tu labda napokutana, si unajua napokutana na Rudi, Rudi mimi ananizidi, si unajua ule uwezo wa kila mtu anaelewa kwamba huyu yuko juu yangu ni
Sio ananizidi, ananifurahisha yani.
Ananifurahisha.
Yaani mtu ananifurahisha labda ni Nelson.
Nelson.
Yeah.
Nelson MBT.
MBT, yeah.
Oh, kwa hiyo anakufurahisha sana.
Sio sana, ananifurahisha tu.
Lakini mbona mwoga unakimbia kimbia nini?
Hapana.
Sa we na MBT sijui nani unaona ukali wako na wake, sijui unaonaje hapo?
Ah, mimi sijui kweli.
Hujui kweli?
Sijui.
Watu wanajaji tu.
Watu wanajaji, hapana mimi.
Safi sana bro, tunashukuru sana lakini tunaweza kutaka kujua nje ya poetry una kazi nyingine ambayo unaifanya au unajishughulisha nayo ya kuendesha maisha labda?
Ah, sasa hivi mimi sina kazi.
Au una kazi?
Sina kazi.
Lakini je, Jo poetry inakuingizia kipato au?
Nasoma tu basi. Ya sabuni tu basi.
Sabuni tu.
Yeah.
Je, una account zako, social media zako, social media account zako ambazo unapofanya kazi una share zile content zako li?
Yeah, niko nazo. TikTok, WhatsApp, TikTok, Facebook, Instagram, YouTube,
Instagram, YouTube. Jina ni hilo hilo Rudi Ruhigita.
Rudy Ruhigita. Yeah.
Oh, kwa hiyo tunapotafuta pale tunakuwa tunapata makala yako yani.
Zote yani.
Safi sana, tushukuru. Lakini tuzungumzie Ink Palette Magazine. Unaisemeaje hii magazine inahusiana na nini na ni nini hasa katika poetry? Maana tumekuona kwenye magazine ya Ink Palette.
Mimi nasema tu niwashukuru kwanza kwa sababu wanazidi kutupromote.
Okay.
Hawa promote poetry yo peke, wana promote vipaji vyote yani. Ya, na mimi niweza kushtuka pale nikajiona kwa sababu hiyo story ambayo nilikutanisha hapo waweza publish kwengine magazine. Sasa nikaikutanisha nikasema wow, maana watu wanafuatilia.
Surprise yani.
Yeah, yani watu wanafuatilia kazi.
Lakini ulilielewaje ile surprise? Ilikuwa ni kwa sababu wamekubali kazi ambayo inafanyika Dzaleka au tu walikosa mtu mwingine wa kuweka kwenye ile magazine?
Hapana, wamekubali kazi yani.
Wamekubali kazi.
Yeah.
Lakini katika hiyo umeweza kuwachaji pesa au ilikuwa ni moja kati ya surprise ya kuona kwamba na mimi naanza kwenda international kuweza kuwekwa kwenye magazines?
Hivi kweli mtu ambaye anakupromote unamchaji pesa kivipi?
Ah, basi kuna unajua kuchukua nani kitu cha mtu bila ruhusa. Si unajua wewe umewekwa kwenye magazine ambayo hujaruhusu bado.
Sasa watu wako tofauti na tunataka tujue pengine katika makundi ya wale watu ambao wapo kwa namna hiyo, sasa wewe umetokeaje kuniweka huku na mimi sija, aya nipatie hii, unafanya fine sijui nini, au wachaji pesa,
Ah, mimi sikuwachaji pesa. Ya, kwa sababu after kuniposti walinitagi na wakanitagi wakaniandikia tumesha kuposti na tumefurahisha na kazi yako. Kwa hiyo mimi nikasema thanks. Basi sikuchaji chochote.
ikawa namna nyingine ya kujipatia chance.
Yeah.
Safi sana Bwana Rudy. Tunaweza kuzungumzia swala la vijana kwa siku za leo na maisha halisi ambayo vijana wengi wanajiingiza, wengine wanakuwa ni walevi, wengine wanakuwa ni wavuta bangi, ya wengine tu wanafanya mambo ambayo actually ukiyaona unaona huzuni kwenye jamii. Je, wewe kama poetry katika industry hiyo unaweza kushauri vijana namna gani wa kizazi hichi cha sasa?
Mimi cha kusema kuna msemo mmoja ambao unasema make a choice and life will also make a choice to support your choice. Kwa hiyo kila mtu anafanya kitu ambacho anafurahishwa nacho.
Kwa huu mfano uko tofauti na kile ulichokisema hapa au ndio hivyo uhalisia wake?
Ndo hivyo tu, kila mtu anafanya kitu ambacho anapenda, lakini mimi
Oh, ni zanyani poetry hiyo.
no.
Okay.
Sio point. Kila mtu anafanya kenye anapenda.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ukiona mtu anavuta bangi, ndio kitu ambacho amechagua, lakini sio kitu kizuri.
Amechagua yani. Okay.
Sio kitu kizuri, na naamini kila mtu mwenye dunia ako na talent.
Ya kuna talent.
Kwa hiyo inakuwaga tu ni muda, unajipea muda wewe pekee ya kukisupport hiyo talent yako. Kila mtu anacho, hata haujui cheza football, lakini ukimake focus, hard working, utajua.
Focus and hard working, yeah.
Yeah, lakini watu yeah, lakini ukikuwa lazy ndio unaenda hapo unakuwa mlevi, unafanya vitu ambavyo havieleweki.
Including discipline. Yes.
Yeah.
Lakini je, unaamini kuwa kila anayevuta bangi na kunywa pombe ndo anakuwa na laziness kwa kujiprepare in life?
No. Huko ile sasa unavuta sana, yani unapitiliza.
Inazidisha kiasi yani.
Yeah. Kuna watu wenyewe wanavuta lakini hawezi jua kama wanavuta.
Yeah.
Yeah.
Lakini unachukua nini kati ya pombe na bangi nini? Sigara ile tu ya kujirefresh mind.
Kuchukua hivi. Ah, mimi sichukui chochote.
Ah, uchukui bro, bro me kali lakini safi kabisa hiyo, na tunaendelea kushukuru kuwa na wewe Rudy. Tunafurahi sana. Sijui unaweza kuambia watazamaji na wasikilizaji wa Top 5 Media nini?
Mimi naweza kuambia tu wazidi kutusupport na wazidi kufuatilia poetry. Poetry inafaa vizuri sana hapo Dzaleka, lakini watu hawaoni.
Na waoni.
Yeah, kuna ni sana nisema Nelson alikuwa kwenye competition, international competition 35 million, lakini aliweza kutoka kwenye semifinal, lakini hakuna mtu ambaye aliona Mungu.
Okay. Okay.
Poetry tunapambana sana, tunaenda kwenye festival kubwa ambao wasanii wakubwa hapo Dzaleka hawajawahi fika, lakini watu hawaoni. Lakini Top 5 Dzaleka wazidi tu kutupromote na sie basi.
Kwa hiyo unasema kuna mara mnaitwa kwenye international performances au kwenye international stages kuperform, lakini inakuwa ni neema sasa kufikia pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Oh, kwa hiyo naamini kuwa polepole tu Mungu atasaidia.
Mungu atasaidia.
Asante sana. Lakini pia umesema mitandao ya kijamii unaitwa nani ili kwamba pengine watu wanapokutafuta wanakupata hapo?
Wasearch tu Rudy Ruhigita.
Rudy Ruhigita.
Basi.
2003 app tunaizungumziaje?
Hiyo ni EP yangu. Hiyo EP imeshatoka zamani.
Imeshatoka zamani. Tunaizungumziaje hiyo?
EP ilifaa vizuri.
Okay.
Nilitoa video moja na audio tatu, ilikuwa EP ya 4 poems. Na nikiwaza video sasa hivi kwenye kama 12K, 12K, 12K ya viewers, na zingine ziko na ma 1.11 ya hivyo tu, like EP ya kwenye YouTube.
Kwenye YouTube.
Video ilifaa vizuri sana na nashukuru watu kunisupport. Yeah.
Lakini toka umeanza kazi hii ya poetry na umeona utofauti gani na kazi zingine kama music, film, unaingia kwenye film, unaingia kwenye directing or producing, sijui mambo kama na umeona tofauti gani ulivyokuwa kwenye industry hii ya poetry zaidi wewe mwenyewe?
Mimi naona tu poetry ni kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Yeah. Cha kwanza poetry ni kazi. Kwa sababu ukienda huko nje hautatoka vile cha sabuni.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo poetry tena inatusaidia sana kwa sababu hautaona kijana ambaye anafaa poetry humu mkambi anavuta bangi wala anaishi hata maisha umeone hata haiko sawa. But poetry humu tunaishi sawa kwa sababu tunapata stage huko nje hata ile 10,000 kama uko nayo ni ya mingi.
Ya mengi.
Yeah.
Kwa mnakuwa mnashukuru Mungu amejalia, ipo siku Mungu atatenda makuu.
Bas. Yeah.
Sawa, ni nani anakuandikia poetry au anakufanyia mashairi labda?
Najiandikia mwenyewe bwana.
Ah, lakini kuwa mwazi, zote hizo unakuwa unafanya mwenyewe?
Mwenyewe kabisa.
Kama EP ya 2003 umefanya mwenyewe kweli?
Zote mwenyewe. Mwenyewe.
Ah, basi Mungu kajalia ndugu yangu.
Yeah.
Ya, hilo ni swala nzuri na uendelee kabisa. Naamini Mungu atatengeneza mlango kwa ajili ya hilo. Asante sana. Tumeshukuru sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Top 5 Dzaleka. Tunaendelea kuzungumza naye Rudy Ruhigita ambaye amekuwa mmoja kati ya wanapoet hapa kambini Dzaleka na anafanya vizuri pamoja na wengine ambao wanasimama kwa ajili ya kuwakilisha Dzaleka na Malawi mzima, kuweza kuiweka kwenye stage na kuweza kuweka kwenye kiwango cha juu kupitia yale ambayo yanafanya. Endelea kutufuatilia na endelee kuwa wetu upate taarifa na habari zetu, kuwa wa kwanza kuona yale ambayo tunaendelea kuyarusha mtandaoni, tukikualika kuangalia mitandao yetu ya kijamii Instagram, YouTube, Facebook na hata TikTok kwa ajili ya kuendelea kupokea mambo mazuri zaidi. Mimi ni wako Kaipa Mall, tunaendelea kushukuru kuwa na sisi. Asante sana. Usisahau part 2 tutaendelea kuwa naye Rudy Ruhigita kwa ajili ya kuendelea kutupatia mambo halisi na maisha halisi ya yeye kuanza na kumaliza poetry.